Akitumia maharagi na chapati majira ya saa 8. Tatizo kubwa la wagharimu wa Afrika ni ukosefu wa chakula bora. Ndio tatizo kubwa la wagharimu wa Afrika. Na huwezi kupata chakula bora kama kipato chako sio rafiki. Hili jambo si jambo zuri hata kidogo. Watu wengi wanapoteza mwelekeo kwa sababu ya chakula sio rafiki na kipato sio rafiki. Ndio maana mwili wa kijana wa miaka 30 au 25 unaona kabisa anafanana na mtu wa miaka 62 kwa sababu tu mazingira ya maisha sio rafiki. Katika kutembea kwangu kwenye mitandao nikakutana na klipu au video moja ikimuonesha aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Joseph Magufuli, ambaye mimi naamini ni mtu aliyekuwa anajenga itikadi bora ya Kiafrika ya kutaka watu wajitegemee na kuwafanya waamini wao wana suluhisho kuliko kukimbilia kila kukicha kwenye mataifa ya kimagharibi kwenda kuomba na kuonekana kuwa nao ndio kuelimika na kuwa ubora zaidi. Magufuli hakuwa hivyo. Aliwahi kusema kauli ambayo na vyombo vikubwa duniani vimethibitisha kauli hiyo. Watu wanaoishi na corona wanaweza wakaishi kama wanavyoishi na magonjwa mengine. Lakini mimi nilitembelewa na rafiki yangu katika hilo taifa nilokuwa, yeye akiishi au akifanya shughuli zake za maisha katika falme za Kiarabu. Katika falme za Kiarabu sehemu moja Dubai, akifanya maisha yake huko. Katika mazungumzo yetu ya mimi na yeye, si ya watu wengine, ya mimi na yeye, alinieleza namna gani alivyopata chanjo. Chanjo akachanjwa mara ya kwanza, mara ya pili, na anatakiwa akachanjwe mara ya tatu. Alafu kuna booster 4. Lakini yote hayo unayoyafanyiwa bado utapata corona na utaambukiza corona. Lakini kilichonifurahisha kwake, na ndio maana akizungumza, alizungumza neno moja tu. Na niwatake ndugu zetu wanaoishi katika taifa la Kenya watumie. Mimi naamini baadhi ya Waafrika hawajapata uhuru wa kiakili. Akituaminisha yeye ni msomi, akituaminisha anachofanya yeye ndio bora zaidi, na hasa wasomi wa Afrika. Wasomi wa Afrika hujiona wao wana upeo mpana zaidi kuliko watu wengine. Ndio maana maamuzi yao ni ya hovyo hovyo tu, kwa sababu anaamini alichokiamua yeye ndio kaamua wazo sahihi, kwa sababu ana mamlaka au ni msomi. Lakini mimi T.R.Msigwa sikubaliani na hilo, kwa sababu naamini shahada ile au cheti kile kinaonesha safari ya taaluma. Safari ya taaluma haituthibitishi matumizi yako ya akili yako madhubuti, haituthibitishi hata kidogo. Kwa hiyo ni ngumu zaidi kuamini kuwa wewe ni profesa basi unajua kila kitu au una akili kuliko wasiokuwa profesa. Haiwezekani. Huu ni mtazamo hafifu, na ndiyo maana bara la Afrika kila kukicha linaimba mafanikio ya maendeleo kwenye maneno kuliko uasilia. Katika taifa niliyokuwa juzi, siwezi kulisema ni taifa gani, mwenyeji wangu katika shughuli zetu za kufanya tafiti katika kuzunguruka sehemu tofauti tofauti, tulipumzika sehemu moja. Tulipopumzika sehemu ile, tulikutana na mtu majira ya saa 8 akitumia maharagi na chapati majira ya saa 8. Tatizo kubwa la wagharimu wa Afrika ni ukosefu wa chakula bora. Ndio tatizo kubwa la wagharimu wa Afrika. Na huwezi kupata chakula bora kama kipato chako sio rafiki.
Hili jambo si jambo zuri hata kidogo. Watu wengi wanapoteza mwelekeo kwa sababu ya chakula sio rafiki na kipato sio rafiki. Ndio maana mwili wa kijana wa miaka 30 au 25 unaona kabisa anafanana na mtu wa miaka 62 kwa sababu tu mazingira ya maisha sio rafiki. Katika kutembea kwangu kwenye mitandao nikakutana na klipu au video moja ikimuonesha aliyekuwa rais wetu wa jamhuri, labda ni kabila lako, labda rafiki yako, lakini hana uwezo. Yatakukuta kama yale yanayomkuta mtu anakula chapati mchana na maharage kwa sababu hana kipato rafiki. Afrika unatakiwa uwe na domo kiasi, lakini Afrika una nafasi, hata kama huenda watu wataiba au watafanya dhulma, lakini una nafasi kujua kabisa huyu kakaa hapa kwa dhulma, kwa dhulma, si kwa haki. Na kwa sababu mtu anaamini dhulma ina maana zaidi, anaweza akashika hata msaafu anaapa wakati ya kutenda haki na akawaaminisha watu kuwa yeye yuko kwa haki wakati si haki. Hakimu ni Mungu na siku ya mwisho. Hakuna anaoishi milele. Alikufa Firauni na watu wengine majabari waliondoka. Kwa hiyo tumieni mwanya huo. Nikamuuliza yule dada, kama umesoma kadi alafu amekuuliza una plani ya kuzaa sasa hivi, kwa sababu ukishachoma utakaa miezi 6 bila kupata mimba. Akasema hana plani ya kuzaa. Akakuwa katika kusoma ile kadi kuna madhara mengi sana yanayopatikana kwenye chanjo, lakini unatakiwa kusaini. Yakitokea madhara hayo hakuna kulalamika wala kushtaki, kwa sababu wewe umesaini hivyo. Nikamuuliza, kama umeona kuna madhara mengi, vipi umesaini? Akaniambia, kaka, kazi. Wamanga hawa kama ufati amri yao wanakuambia nenda kwenu, kwetu hakuna kazi. Kwa hiyo amekubali kujiweka kwenye hali sio rafiki kwa sababu tu ya mazingira ya kazi. Wanasiasa wa Afrika siwalaumu sana, kwa sababu wao huwa wanaenda kama upepo. Upepo ukielekea huku wanakwenda, upepo ukielekea huku wanakwenda, kwa sababu tu ya mitazamo na kujiona wao wana akili bora zaidi na kutumia mamlaka yao vibaya. Kwa hiyo ndugu zetu wa Kenya wanapata fursa ya kumtafuta kiongozi mpya. Wanatakiwa kutumia fursa hiyo kupima ipasavyo. Aliokuwa anatutawala alifanya yapi? Je, kati ya hawa wanaotaka kututawala yupi anafaa? Ni ushauri wangu kwa ndugu zetu, jirani zetu wanaoishi katika taifa la Kenya. Hili ni jambo muhimu sana kwa sababu mitazamo yano au kusafisha damu ili lile wingu linaozalika kwenye damu ambalo mashine au kipimo kinachoonesha mistari miwili. Wanasema Wazanzibari, rafiki zangu wengi wa Kizanzibari ni watu wa mithali mithali mingi sana. Mzanzibari mmoja rafiki yangu namuita mzee wa misamiati aliwahi kuniambia maneno mawili. Leo nitataja moja alionambia. Anambia, T.R.Msigwa, mzigo awe nao mwenzako utakuwa mzigo wa sufi, lakini ukiwa nao wewe utakuwa kweli huo ni mzigo kweli kweli. Maana yake nini? Watu wenye kutokana na mistari miwili, watu wenye kupata mistari miwili wanaishi katika mazingira ya utumwa. Utumwa wa kifikra, utumwa wa dawa na kunyanyapaliwa aidha na madaktari, aidha na watu ndugu zao au jamaa zao au wake zao. Hawana furaha hata kidogo. Anaweza akalipokea, moyo ukapokea, maana tatizo kubwa ni moyo kupokea mistari miwili. Lakini kuna wakati anakumbuka, anapoteza network kabisa. Wengine wenye mtazamo hafifu wanaweza kutaka hata kujiua.
Lakini wengine husononeka, hulia na hatimaye hukata tamaa. Mimi na marafiki wengi sana changamoto hii imewakatisha tamaa kabisa kabisa. Lakini katika kuendelea na tafiti yangu nitaonesha kati ya Ijumaa tatu hadi Alhamisi ili watu wafahamu tulipo napo tunapotaka kwenda ni wapi. Lakini dhamira kubwa ni kufanya tu mistari miwili ubaki mmoja. Na mimi hufanya kwa wastani, yani moja ya kitu kidogo urusha katika mitandao kutaka kuona mitazamo ya baadhi ya watu. Kwa hiyo sikufanya tafiti ili watu waone kuwa nimefanya au nimeweza. Hapana. Nimefanya tafiti kwa niaba ya kuwasaidia Waafrika wenzangu waliokuwa ndani ya taifa langu, waliokuwa nje ya taifa langu. Ndiyo dhamira ya mimi kufanya tafiti hiyo. Na mitazamo imetofautiana. Si lazima mtazamo wangu na wa kwako uendane. Si lazima. Si lazima hata kidogo. Wamanga hawa kama ufati amri yao wanakuambia nenda kwenu, kwetu hakuna kazi. Kwa hiyo amekubali kujiweka kwenye hali sio rafiki kwa sababu tu ya mazingira ya kazi. Wanasiasa wa Afrika si walaumu sana kwa sababu wao huwa wanaenda kama upepo. Upepo ukielekea huku wanakwenda, upepo ukielekea huku wanakwenda, kwa sababu tu ya mitazamo na kujiona wao wana akili bora zaidi na kutumia mamlaka yao vibaya. Kwa hiyo ndugu zetu wa Kenya wanapata fursa ya kumtafuta kiongozi mpya. Wanatakiwa kutumia fursa hiyo kupima ipasavyo. Aliokuwa anatutawala alifanya yapi? Je, kati ya hawa wanaotaka kututawala yupi anafaa? Ni ushauri wangu kwa ndugu zetu, jirani zetu wanaoishi katika taifa la Kenya. Hili ni jambo muhimu sana kwa sababu mitazamo ya Kiafrika ina matatizo sana. Kwa hiyo kilichonisikitisha kuona anashindwa kutumia uhuru wake kwa sababu kwao hakuna ajira. Anashindwa kutumia uhuru wake kwa sababu anaweza akafukuzwa kwenye taifa ambalo anaishi. Inalazimika akubaliane na asiyokuwa ridhaa ya nafsi yake ili aweze kupata mafanikio ya kupata ajira. Kwa hiyo ni vizuri sana wale wenye uwezo wa kuvumbua au wa kufanya kuanzisha miradi wajue wana jukumu kubwa la kuwasaidia Waafrika wenzao. Hili ndio jambo la maana sana. Kwa hiyo ni washukuru sana marafiki zangu, jamaa zangu, tuendelee kufuatilia yale anayofanya T.R.Msigwa, lakini nikiri wazi vipimo aina fulani, sintotaja jina, vina mapungufu makubwa mno, na waliopima katika vipimo hivyo wengine wamekata tamaa, wengine tunaendelea nao na wamepata faida, na tumeagiza vipimo nje na tunatarajia kuvipata, na tukivipata tutafanya uhakiki wa vipimo vyetu vya ndani na vya nje kuona kipi bora zaidi katika kutatua changamoto zinazowakabili watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi. Nimshukuru Mwenyezi Mungu na niendelee tena kwa mara nyingine kuwapongeza marafiki zangu, jamaa zangu kwa mchango wao mkubwa sana kwangu. Mungu atawabariki sana.